Wake zetu wanalalamika kesi hivi. Ninakuja hapa nimepigiwa simu huko kwetu kwa Rara, kuna mtu kamuacha mkewe baada ya kupanda cheo. Baada ya kupanda cheo kamuacha mkewe, kenda kwa mke mdogo. Bahati nzuri hajamtoa mule ndani ya nyumba, bahati nzuri anampelekea chakula, lakini hata yule bibi akisema assalamu alaikum, yule mume hajibu. Hata akimwandikia message, mume wangu hongera ya mwaka mpya wa Kiislamu, hajibu. Anasema mwalimu, hivi watu wakiachana ndio Mungu alivyoagiza hivi hata kusalimiana? Kumbe Mungu anasema wala tansa ulfadila bainakum, hata mkiachana msisahau ihsani mlizofanyiana. Sasa watu hamsalimiani, hamjibiani, au watoto wakiumwa. Sasa huo sio utaratibu wa Kiislamu. Tusiupake Uislamu matope. Uislamu ni dini bora, una sheria bora kiasi cha kwamba kama tungelikuwa tunazifata sheria hizo, hao wanawake wa kusema tunawatetea wanawake wasingelikuwa hata na uchochoro wa kupata mahala wa kusema hapa wanawake wanateswa. Lakini inaonekana wanateswa kwa sababu sisi waume hatusimami katika haki. Basi Mwenyezi Mungu atuwafikishe tusimame katika haki. Tukiona leo tunaweza kuwanyanyasa kama hawana wa kuwatetea, tumeshaona huko inna Allaha kana aliyan kabira, Mungu yuko juu yetu, atakuja kuchukua hatua. Na vile vile tulisema nafasi yoyote utakayokuwapo zingatia, pamoja na kwamba wewe ni mkubwa, lakini juu yako yuko Allah. Ukubwa wako usiutumie katika taratibu ambazo Allah hakutaka. Shafahamu, ujue juu yako yuko Allah subhanahu wa ta'ala. E Mola wetu mtukufu, tuongoze katika kila la kheri katika dunia yetu na akhera yetu. Ewe Mola mtukufu, ahali zetu wafanye kuwa ni wake bora. Ewe Mola wetu mtukufu, watoto wetu waleleke katika maadili ya dini yetu. Ewe Mola wetu mtukufu, hii nchi yetu irejeshe katika taa zako. Ewe Mola wetu mtukufu, urejeshe Uislamu heshima na utukufu wake katika dunia. Tunakuomba kwa rehema zako, hakuna linaloshindikana kwako. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.